Hi, karibu katika channel yangu. Mimi ni Gift, Queen of Love. Leo ndo tunaingia katika mada zetu. Kwa yule mtu ambaye mpya haujaona video yangu ya kwanza, iangalia hapo chini, itakuelekeza ni nini tutakuwa tukiongelea katika hii channel. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana. I thank you guys. Yaani nimefurahi kwa jinsi mlivyoipokea my first video. Leo tunazungumzia ni jinsi gani utampata mpenzi wa kweli. Watu wengi wanasema kwamba hakuna mpenzi wa kweli, hakuna mapenzi ya kweli, mapenzi ya kweli yalikuwepo zamani, siku hizi ni kudanganyana, yani hivyo. Hapana, mapenzi ya kweli yapo, mpenzi wa kweli yupo. Inachotakiwa wewe kwamba nini unakitaka katika mahusiano. Unajua watu wengine wanakuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya just leisure, yani unakuwa kwa sababu watu wanakuwepo, so na mimi nakuwa ni enjoy, ni have fun. Mwingine anakuwa na mtu ili kupost Instagram, kuposti wapi, yani kwamba na mimi hey, I'm in a relationship. Unakuwa na mtu unaangalia muonekano, one tall guy and six pack and stuff. Hiyo ndio inakuwa priority yako, kuangalia mtu gani uwe naye, mtu gani udate naye. That's wrong. Kwa hiyo inabidi ujue kitu gani unataka. Tulia. Wapo wenye upendo wa kweli, na hao watu ambao tunaona hawana upendo wa kweli, sisi wenyewe ni tatizo. Kwa hiyo inabidi tuangalie tatizo tulisolve ili mambo yawe sawa. Inabidi wewe utulie, just relax, usiangalie kwa sababu rafiki yangu fulani yuko kwenye mahusiano, ana mpenzi wake, wanapendana, wanaenda kuoana, imani na mimi muda umeenda, umri umeshakuwa, saizi nataka kuwa kwenye mahusiano, nataka kuwa na boyfriend ambaye na mimi nitamuonesha, ambaye atanitunza maybe. Usikopi maisha ya watu yaweke kwako. Be yourself, kuwa wewe, be the real you, kuwa mwenyewe, jipende, be the best you. Kwa sababu hiyo watu tena tunakosea, tunataka kuwa kama fulani, nataka kuwa kama fulani. Hiyo ndo inatufanya tuende kwa mtu ambaye anajua kwamba oh, huyu yuko kama Beyonce, kumbe wewe ni mpenzi wa Beyonce. Wewe umekuwa naye, mnashindwana, haifanyi kazi. Kitu kingine, jiamini, jiamini wewe pia. Kikubwa sana, pray, muamini Mungu, muombe, atakufunulia kitu sahihi kwako, atakuelekeza what to do. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like, pia share kwa watu mbalimbali, marafiki zako, wadada, mdogo wako, hata wakaka pia inaruhusu pia share, watu tuendelee kujifunza. Na ukiwa na kitu kingine cha kuongezea pia comment hapo chini.